Okay, habari zenu, natumai wote mpo vizuri. Sasa hebu tuangalie namna ya kuweka signal. Mfano una signal kama hii hapa hivi, sawa eh? Kabla hujaweka signal, hatua ya kwanza unachotakiwa kuangalia hiyo signal imetumwa saa ngapi? Ni vizuri sana ukaangalia muda ambao hiyo signal imetumwa, but also uhakikishe kwamba yani uende ukaangalia kabla ya kuweka signal kama bei umepewa, mfano kama hii preset price unatakiwa uangalie, je, bei ya sokoni sasa hivi ni bei gani? Sawa. Kwa hiyo unaangalia muda na unaangalia preset price. Kwa mfano kama hii signal inasema kwamba sarafu inaitwa Pepe, ndo maana ya hapa let's trade Wealth Builders Pepe, then take profit ni 1.5, then take profit callback ni 0.3, lakini unaweza ukaweka 0.1, unaweza ukaweka 0.01, ni wewe mwenyewe tu. Then drop ni 10%. Sasa kama nimekutengenezea template au upline wako amekutengenezea template, utatumia hiyo template eh. Hii drop unaweza ukaachana nayo wakati unaendelea kujifunza. Sawa, lakini kama unajua namna kuitumia basi unaweza ukaitumia ukaweza kumaximize mtaji wako vizuri. Sasa baada ya kufanya hivyo, kwa hiyo inabidi uende kule RoyalQ, uende ukaweke hii signal sasa. Na unaenda hapa, it's very easy. So unaenda hapa, unabonyeza hapa hivi kwenye hichi kidude hapa unabonyeza, then unaandika hapa Pepe. Unaandika hapa Pepe. Unabonyeza hii Pepe. Ukishaibonyeza utakutana na hii message hii hapa hii, this message here. So what you do, unatakiwa tu ibonyeze understand, then unakuja unabonyeza hapa kwenye create hapa chini, bonyeza create, then unachagua hii hapa, unachagua hii, unaona hii, unachagua hii Martingale Strategy Bot, then utakuja utabonyeza hapa kwenye create, bonyeza Martingale Strategy Bot then create. Then baada ya hapo unakuja unachagua hii hapa, unachagua hii next ya chini, so utabonyeza hapo next, then utakuja utabonyeza hapa chini kwenye trade setting hapa. Unaona hapa hauwezi ukaset sarafu hapa hivi, hauwezi kuset sarafu hapa hivi kama haujafanya trade setting kwanza. Kwa hiyo utabonyeza trade setting, then utakuja hapa hivi, unaona hapa kwenye hii sehemu choose a strategy set, utaenda kuchukua strategy yako hapo, utabonyeza hapo, utakutana na hizi strategy ambayo umetengenezewa. Sasa unakuja unabonyeza tu popote hapa kwenye 30, kwenye 4, popote tu unabonyeza ili uweze kuichagua hiyo strategy. Ukishaichagua tu hiyo strategy hivyo, unakuta hiyo strategy yako inakuwa imejipanga namna hii. Kwa hiyo ikijipanga hiyo strategy, unachotakiwa kufanya ni kubonyeza tu save. No, lakini wakati mwingine unaona hapa unatakiwa uangalie hii first buy amount. Mfano kama hapa ni 30, katika strategy yangu hapa first buy amount ni 30. Kwa hiyo nikibonyeza hapa utakuta hii first buy amount huwa haibadilikagi yenyewe. Kwa hiyo unatakiwa uje ubadilishe hapa uandike 30. Ukishaandika 30 unakuja unaandika take profit hapa. Hii take profit umeambiwa ni ngapi? Umeambiwa take profit ni 1.5. So ukirudi hapa utaandika hapa 1.5 hapa kwenye take profit hapa ndo unapoweka ile 1.5. Yaani unataka faida gani sokoni? 1.5, sawa eh? Lakini callback pia umeambiwa 0.3. Kwa unaweza ukaamua ukaandika 0.1 au 0.3. Utazidi kuelewa, utaweza kuna then baada utazidi kujua nini cha kuandika. Then baada ya hapo unabonyeza save, unabonyeza sure. Ukishafanya hivyo sasa unakuja hapa kwenye strategy mode hapa hapa hivi utabonyeza strategy mode, utabonyeza hivi, then utachagua hii. Unaona hii hapa ndo unatumia hii, labda kama unatumia margin calls 4. Sasa kwa sababu ya kwangu ina margin calls 4 haitakubali. Ukishabonyeza hii, ukishaichagua hii hapa, then utabonyeza sure. Mimi haitakubali kwa sababu natumia margin calls 4. Then baada ya hapo utakuja kuweka bei ya kuingia sokoni. Unaiweka wapi? Unaiweka hapa kwenye first preset buying price. Utabonyeza hapa, utaweka bei ulioambiwa uweke. Mfano hapo umeambiwa uweke bei ya 0.000 ngapi? 706. Kwa hiyo utaiweka hapa hivi, utaiweka hapa hii bei yako hapa hivi, then utabonyeza sure. Ukishafanya hivyo sasa utabonyeza activate hapa chini kulia, na utabonyeza I understand, utabonyeza create. Sasa mimi sitaki kuanzisha hii sarafu, sawa eh? So ndio jinsi ambavyo unaweka sarafu sokoni. 1 minute inakutosha kabisa kuweka sarafu. I hope kila mtu atafanya mazoezi aweze kuelewa.